Baadhi ya wadau wa sheria wamekiri kuwa kosa la kufanya mapenzi na mwanafunzi halipo kisheria, bali neno kubaka ndilo linalotambulika. Wamesema hayo baada ya hukumu ya hivi karibuni ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba kuamua kuwa kufanya mapenzi na mwanafunzi sio kosa la kisheria. Hukumu hiyo ilitolewa Oktoba mwaka huu na Jaji Gabriel Malata baada ya mshtakiwa Tadeo Pastori kuhukumiwa na mahakama ya wilaya ya Misenyi mkoani Kagera kwenda jela miaka 10 kwa kosa la kufanya mapenzi na mwanafunzi, na ndipo akaenda kukata rufaa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba.
Sheria ipo vizuri. Tatizo ni kwamba nadhani watu walishindwa kuitafasiri judgment ya mheshimiwa jaji. Judgment ilijikita kwa kitu ambacho kilikuwa mbele yake, ambacho kilikuwa mbele yake ni kwamba mtu amehukumiwa na amefungwa jela kwa kosa la kufanya mapenzi na mtoto wa shule, kwa maana inaitwa prohibited sexual intercourse. Hicho kifungu hakipo kwenye sheria zetu zozote, lakini kufanya mapenzi na mtoto ambaye yuko shuleni ni kosa, kwa maana utakuwa umefanya ubakaji ikiwa mtoto yule yuko chini ya miaka 18. Akiwa zaidi ya hapo, maanake tunakukuta na ile issue ya kumpa mimba au issue ya kumuoa ambayo inalindwa pia na sheria ya elimu kifungu cha 60 capital A. Kwa hiyo hakuna mwanya ambao umeachwa hapa. Nadhani issue ilikuwa namna ambavyo hakimu wa wilaya alivyotafasiri kile kifungu. Tatizo lilikuwa ni tafasiri, kwa sababu kosa la kufanya mapenzi lipo, lakini haliitwi hivyo. Issue ni kwamba jinsi ilikuwa tumeitwa, inaitwa rape, yani ubakaji. Ubakaji uko limited kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo ukifanya mapenzi na mwanafunzi ambaye yuko below 18 years, maana yake umefanya mapenzi, ila kwa jina gani? Kwa jina la ubakaji. Kwa hiyo ambacho kiliandikwa kule kiliandikwa kwamba kufanya mapenzi ni kosa, kumbe ilikuwa sema tu kufanya ubakaji.
Kwa.